Katika video ya Pentagon tuliyoiweka siku chache nyuma, niligusia kidogo kuhusu uwepo wa wanajeshi wenye asili ya Afrika katika jeshi la Marekani, maarufu kama Wamarekani weusi au African Americans, na nilikugusia kidogo pia kuhusu jengo la Pentagon lililojengwa kwa misingi ya kibaguzi baina ya watu weupe na watu weusi ambao ndio hawa Wamarekani weusi. Kama hukuitazama, tafadhali itazame ili twende pamoja, na kama uliitazama, tafadhali tuendelee pamoja kwenye video hii. Na leo nimeona nikuelezee kwa undani kuhusu wanajeshi wenye asili ya Afrika waliopigana na kufanya vizuri sana katika vita ya kwanza ya dunia chini ya jeshi la Marekani. Wakati naweka nyaraka zangu vizuri, tafadhali tumia muda huu kusubscribe Bongo Fasta na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila wakati tunapoweka video katika chaneli hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kumbukumbu za matukio ya kihistoria zinaeleza wazi kuwa watu kutoka Afrika walipelekwa Ulaya na dunia mpya, yaani Marekani, kama watumwa, na jukumu lao ilikuwa ni kufanya kazi zozote ambazo wamiliki wao watawaagiza. Hivyo watu weusi hawakuchukuliwa kama binadamu wanaoweza wakakaa mizani sawa na mzungu. Walikuwa wakinunuliwa na wakiuzwa kama bidhaa na wala hawakuwa na uhuru wowote mpaka ilipofika mwaka 1865 ambapo biashara ya utumwa ilisimama. Kilipita kipindi kirefu sana cha ubaguzi wa rangi pamoja na harakati za watu weusi nchini Marekani. Hatutaweza kuzungumzia yote, lakini turuke moja kwa moja mpaka miaka 1900 ambapo dunia iliingia vitani. Na katika vita ya kwanza ya dunia, Marekani alichelewa kidogo kutangaza kuingia uwanja wa vita, lakini aliingia. Kulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa wanajeshi wa kupigana huko barani Ulaya, na Marekani aliweka wazi kuwa kinyume na Mjerumani ambaye kwa wakati huo alionekana kuwa superpower duniani, yaani taifa lenye nguvu. Hivyo kila taifa lilikuwa na uhitaji wa wanajeshi wa kupigana katika uwanja wa vita. Nchini Marekani pia ilikuwa hivyo, na hapa ndipo kwa mara ya kwanza katika historia ya Marekani binadamu wenye asili ya Afrika wakaruhusiwa kujiunga na jeshi la nchi hiyo. Lakini kabla hatujaendelea mbele, wacha tuwafahamu hawa jamaa waliopewa AKA ya Harlem Hellfighters, yani wapiganaji wa kuzimu. Watu hao walikuwa ni wanajeshi weusi katika jeshi la Marekani, na jina lao la kwanza kabisa kiofisi ambalo walipewa kama kikosi kiliitwa 15th New York Infantry Regiment, na wakati huo bado hawakuwa wanajeshi wa jeshi la Marekani. Kilikuwa tu kikundi cha ulinzi kilichokuwa chini ya National Guard na makazi yake yalikuwa huko Harlem jijini New York. Kwa lugha rahisi unaweza kusema migambo, ili tuelewane. Lakini hata kufikia hapo haikuwa rahisi, kwani serikali na magavana wa kizungu wakati huo walikuwa wakipinga sana kitendo cha watu weusi kuunda vikundi vyao vya ulinzi vinavyofanana au kufanya shughuli kama jeshi. Hivyo maombi ya kufungua vikundi hivyo yalikuwa yakikataliwa kila mwaka. Wakati huo kulikuwa na mwanaume mmoja mweusi aliyeitwa James Europe ambaye kwa wakati huo alikuwa maarufu sana kwenye muziki na alikuwa na bendi yake ambayo ilikuwa maarufu sana. James alirudi New York na akachangia sana kwenye kuundwa kwa sheria inayoruhusu watu weusi kuunda vikundi vya migambo, na ilipofika Juni 3 mwaka 1913, gavana wa New York kwa wakati huo aliyeitwa William Sulzer akapitisha sheria hiyo, hivyo watu weusi wakaunda hiyo 15th New York Infantry Regiment. James Europe hakuishia hapo, akaanza kutengeneza bendi yake mpya ya watu weusi kutoka ndani ya 15th New York Infantry Regiment, na wakawa wakitumbuiza kwenye magaride mbalimbali kama ilivyo kwa bendi za jeshi. Serikali ya New York haikuacha peke yao, walitafutiwa maofisa wa jeshi wenye uzoefu ili kuendelea kuwafunza pamoja na kuwasimamia. Mwaka 1917 Marekani akatangaza vita dhidi ya Ujerumani, hivyo tayari akawa ameingia kwenye vita ya kwanza ya dunia. Na hapa ndipo majeshi yalipoanza kuchukua watu kutoka sehemu mbalimbali, hasa waliokuwa kwenye vikundi vya migambo ambao wao walikuwa wakiwaita National Guard. Hivyo watu kutoka majimbo mbalimbali ya Marekani walitakiwa kukusanyika. Kikosi cha watu weusi maarufu kama 15th New York Infantry Regiment nao walitakiwa kwenda, lakini kwanza walipitishwa katika kempu iliyokuwa ikiitwa Peekskill huko New York kwa ajili ya mafunzo ya bunduki.
Hiyo ilikuwa ni mwezi April. Mpaka kufikia mwezi Julai wakawa wameshamaliza mafunzo, hivyo wakatakiwa kwenda katika kempu nyingine iliyoitwa Whitman. Wanajeshi hao walikuwa wakinyanyaswa sana kutokana na kuwa watu weusi, kwani hata kulipokuwa na magwaride yaliyofahamika kama Rainbow Division, wao waliambiwa wakae pembeni kwa kuwa rangi nyeusi haipo kwenye rainbow, yaani rangi nyeusi haipo kwenye rangi zilizo katika upindo wa mvua. Si hilo tu, wanajeshi hao walikuwa wakitukanwa na kupewa maneno machafu sana walipokuwa katika kambi za mafunzo, na mara nyingi walikuwa wakitengwa na kupewa kazi zaidi kuliko mafunzo kulinganisha na wanajeshi wenye ngozi nyeupe. Baada ya kumaliza mafunzo, kikosi hiki kilirudishwa jijini New York ambako walipewa oda ya kwenda vitani, na wakaanza safari yao kuelekea Ufaransa ambako walifika tarehe 27 Disemba mwaka 1917, na walifikia katika bandari ya Brent na baadaye wakapelekwa mbali zaidi katika eneo lililoitwa Saint Nazaire. Kazi yao huko ilikuwa ni kuhakikisha kuwa wanafanya kazi mbalimbali za mikono ili kuandaa mazingira ya vikosi vingine kutoka nchini Marekani viwasili, na vikosi hivi vilivyokuwa vikisubiriwa ni vikosi vya wanajeshi weupe. Baada ya kumaliza kazi hiyo, wanajeshi hao walikaa kwa muda mrefu sana bila kupewa kazi yoyote ya kwenda vitani au inayojihusisha na masuala ya kupigana. Badala yake, walikuwa wakifanya kazi kama kushusha mizigo kwenye meli na kufanya kazi zingine zisizohusiana na kwenda uwanja wa vita. Ni wazi kuwa jeshi la Marekani walikuwa hawawaamini wanajeshi hao weusi kuwa wataweza kupigana katika uwanja wa vita. Na katika kuonyesha hilo, ilipofika mwezi March mwaka 1918, walikigawa kikosi hicho kwa jeshi la Wafaransa ili wapigane kama wanajeshi wa Ufaransa. Halikuwa jambo la kiungwana kwa wanajeshi ambao wameyatoa maisha yao kupigana kwa ajili ya nchi yao. Badala yake wanapelekwa kupigana kama wanajeshi wa Kifaransa. Lakini hawakuwa na namna yote ya kupinga, kwani hiyo ilikuwa ni oda ya kijeshi. Hivyo wakaunganishwa katika vikosi vya Kifaransa chini ya Jenerali Henri Gouraud na wakapewa jina la 369 Infantry Regiment. Lakini katika jeshi la Ufaransa kulikuwa na faida moja kubwa sana kwa wanajeshi hao weusi, ni kwamba jeshi la Ufaransa lilianza utaratibu wa kuwaweka watu weusi kwenye jeshi muda mrefu sana nyuma kuliko Marekani. Hivyo wanajeshi hawa walikutana na mazingira mazuri ya kazi na ushirikiano wa kutosha kuliko jeshi la nchi yao Marekani. Na haraka haraka wakaanzishwa mafunzo ya lugha ya Kifaransa na mafunzo ya silaha zilizokuwa zikitumika na jeshi la Ufaransa. Na baada ya muda mfupi wa mazoezi, wanajeshi hao wakapangwa kwenda vitani katika eneo lililokuwa likiitwa Champagne. Kuanzia mwezi April mwaka 1918, wapiganaji hao walikaa uwanja wa vita siku 191, ikiwa ni muda mrefu sana kuliko kikosi chochote cha Marekani kilivyowahi kukaa uwanja wa vita. Hii ilionyesha ufanisi na uwezo mkubwa sana wa kupigana wa kikosi hichi cha watu weusi. Juhudi zao hazikuonekana na jeshi la Wafaransa tu, bali hata maadui zao wanajeshi wa Kijerumani ambao waliamua kuwapa jina la Hellfighters, yaani wapiganaji wa kuzimu. Na moja kati ya wanajeshi walioweka alama katika kikosi hiki ni Henry Johnson na Needham Roberts, ambao siku ya tarehe 15 Mei mwaka 1918 wakiwa na wanajeshi wa kikosi chao walishambuliwa na wanajeshi wa Kijerumani, na baada ya muda walikuwa peke yao bila msaada. Wanajeshi hao kwa kutumia visu walipigana na wanajeshi zaidi ya 12 wenye silaha na kufanikiwa kushinda, lakini wakiwa na majeraha mwili mzima, na Johnson peke yake aliweza kuhimili majeraha hayo na kurudi akiwa hai, na jeshi la Ufaransa walimpa tuzo ya ushujaa. Wapiganaji hao wa kuzimu waliendelea kufanya vizuri sana katika uwanja wa vita na baadaye wakapewa jina la French 161st Division, huku matendo yao ya kishujaa yakiwapa tuzo kila mwanajeshi kutokana na mchango wake katika uwanja wa vita. Kumbuka hawa ni wanajeshi ambao Marekani haikuwathamini, lakini walienda kupata heshima katika jeshi la nchi nyingine. Wamarekani hawakuonyesha kufurahishwa na namna ambayo jeshi la Ufaransa lilikuwa likiwahudumia kwa usawa bila ubaguzi wanajeshi hao wa Harlem Hellfighters. Hivyo wakawa wakituma ujumbe kwenye jeshi la Ufaransa kuwa wasiwape uhuru sana na usawa, kwani wanaweza kurudi na idea za usawa nchini mwao Kitu ambacho Wamarekani wazungu hawakutaka kitokee. Mwezi Disemba mwaka 1918, kikosi hiki cha watu weusi walipokea oda ya kuanza safari kuelekea pwani ya Ufaransa, ambako wangepanda meli na kurudi nyumbani Marekani. Na ilipofika tarehe 1 mwezi wa pili, wanajeshi hawa walikuwa njiani wakirudi Marekani. Magazeti ya Marekani yalikuwa yashatangaza sana sifa za kikosi hiki, hivyo wakati wanafika nchini mwao tarehe 12 Februari mwaka 1918 walipokelewa kama mashujaa, na katika eneo ambalo mwanzo walikataliwa kufanya gwaride la Rainbow, sasa walikuwa wakipita hapo kama mashujaa, huku Bwana James Europe akiongoza bendi ya kikosi hicho katika kuwafurahisha maelfu ya watu waliojitokeza katika kuwapokea, na walikuwa wakiimba wimbo wa Here Comes My Daddy Now huku wakipokelewa na familia zao. Ilipofika tarehe 28 Februari mwaka 1918, kikosi hicho kilivunjwa na hawakutakiwa tena kuwa kama wanajeshi. Hivyo wakaendelea na shughuli zao za kutumbuiza kama bendi iliyoitwa Harlem Hellfighters Band mpaka pale kiongozi wao aitwaye James Europe alipochomwa kisu na mmoja wa wanabendi wake muda mfupi baada ya kushuka kutumbuiza. Kikosi hiki hakikupewa heshima ya kutosha katika jeshi la Marekani, lakini juhudi zake katika vita ya kwanza ya dunia ilionekana na taifa la kigeni. Na kwa hili nimeamini nabii hakubaliki kwao. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.